Ambavyo Roho Mtakatifu ana tabia ya kuongezea watu. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu atakufunulia wewe vya aina yako, atakufundisha wewe. Maanake Mungu mwenyewe ukimfahamu, Mungu mwenyewe ukimwelewa, yeye Mungu, sisemi kwamba msisome shule za Biblia, sawa eh? Lakini anachokufundisha Mungu kina matokeo ya kubadili maisha yako kuliko kile ulichofundishwa na watu kuhusu theolojia, kwa sababu ndani ya theolojia au ndani ya elimu ya Biblia kuna watu ambao wameshiba elimu ya theolojia lakini walevi. Unanielewa? Kuna watu wameshiba elimu ya theolojia lakini ni wazinzi wa kutupwa. Kuna watu wameshiba elimu ya theolojia lakini wana mitala. Unanielewa? Sasa Mungu wetu sisi au Yesu wetu sisi ambaye ni neno, yeye ameshiba kila kitu, alafu hakuna dhambi inaonekana ndani yake. Manake ukiruhusu fahamu zako zimjue huyo, ukiruhusu fahamu zako zimwelewe huyo, lazima utakuwa na matokeo. Hatuna matokeo ni kwa sababu hatujafanya maamuzi ya kulijua neno la Mungu. Hatujafanya maamuzi. Hili ni swala la maamuzi kwamba Mungu, mimi nataka kufahamu. Ndani ya maamuzi yako itaachiliwa neema hiyo ya kulielewa neno, ya kulifahamu neno. Nataka nikwambie hivi, hata kama ukisoma uelewaji Biblia, wewe soma tu, unanielewa?
Amen.
Hata kama uelewi, nimesema wewe fanya nini?
Soma.
Wewe soma tu, Mungu atakuhurumia, ataufungua ubongo wako.
Amen.
Si ataona kwamba unateseka uelewi.
Amina.
Ukiona hujaelewa usifunge, wewe soma, endelea.
Amen.
Utashangaa baada ya muda Mungu anazifungua fahamu zako, anaifungua akili yako, anafungua. Unaanza kuona sura ambayo ulisomaga siku zile ukuelewa, ukirudia tena unashangaa, ah, mbona nimeelewa?
Amen.
Hayo ni mapambano. Kama vile ambavyo ukifanya biashara haijakulipa, unatafuta hela, unaweka nyingine, unafanya tena. Na kwenye neno ukiona umesoma haujaelewa, wewe endelea kusoma. Soma hata sura 12 bila kuelewa, nenda kalale.
Amen.
Uone kama utakaporudia, uone kama utarudia wiki nzima utakuwa uelewi. Kuna vitu ambavyo Mungu, shida watu wengi asipoelewa, anafunga Biblia, anasema Yesu umeona. Amen. Amen. Mungu umeniona hapa nilipo na umejua kwamba niliweka nia kabisa Baba, kwa mimi ninalala, nitakapolala ili neno liingie moyoni mwangu na kifuani. Hakuna. Unaelewa? Fanya kwa bidii, hata kama uelewi, endelea.